Mama Maina,
Masawe mwanangu, hujambo?
shikamoo basi.
Ah, marahaba mwanangu, uko mzima lakini?
Nashukuru mamangu, wasemaje?
Ah, sina neno, nasema hivi.
Ndio.
Mi dadangu ashaniachia mjukuu wake.
Okay.
Imagine kuanzia class 4 mpaka wa saa hizi Masawe amejoin form 1.
Akapo. Ehe.
Napiga simu ananiambia sina chochote, sina chochote. Mi naye nilikuwa nafanya kazi nikaacha.
Okay.
Inabidi tu Masawe nafanya tu juu na chini, nimeingisha mtoto form 1. Nikiongezea mtoto wa ndugu yangu mwenye alikufa, watoto wawili, imagine form 1 nang'ang'ana tu nao. Masawe.
Oh, you have a beautiful heart.
Hata birth certificate kumtafutia huyo mtoto ni shida. Mi mwenyewe nikang'ang'ana nikatafuta mpaka birth certificate.
Ehe. Na ukimpigia simu anakuambia nini?
Nikatumia ile desk.
Mbona aje nyumbani?
Saizi ashiki hapa, alikuwa anashika anasema niko na shida, ako Thika, mi niko Kakamega tu hapa. Niko na shida, sina chochote, sina chochote. Ukipigia watoto wake shida, eti mama mdogo pia sisi hata hatuna chochote.
Are you serious?
Hata nikaachia tu Mungu, nikasema, nakwambia, nikasema vile mimi nimeokoka, wacha nimuite huyu Yesu. Hata siku ile kwenda kurejest nikaongea na principal nikamwambia acha mtoto aingie hata bila uniform, mimi mwenyewe nitajitetea.
Yes. Ehe.
Nimefanya juu na chini, nimenunua uniform, nimefanya juu na chini, nimepeana 2,000, sasa bado 6,700 sijapeana.
Ehe.
Lakini nimemuita Mungu katika maisha yangu. Nimesema Mungu, ikiwa ulisema baraka zitatokea kwa mtoto wake mwenyewe nimsomeshe, na Mungu utanibariki.
So mtoto anakuita mama.
Ala?
Anakuita mama mtoto.
Ananiita tu mama, sasa ataita nani mama?
Anamtamani mamake.
Hasa atasema, anasema hata ikiwezekana anaweza enda kuchukulia mamake hatua ama huyo nyanyake hatua, kwa sababu hawamsaidii.
Ni mtoto wa kike wa kiume mami?
Ni mtoto wa kike. Ako na miaka 14 na nusu.
Oh. Mungu akubariki Mama Maina.
Ah, nishabarikiwa dadangu, kwa sababu vile na struggle na huyu mtoto nimemuita Mungu. Wakati niliita Mungu nikaambia Mungu nataka kwenda kuongea na principal, Mungu utangulie. Ikafika saa 9 ya usiku Mungu akaniambia kwamba principal atakubali maombi yako.
Yes.
Kwenda nikaongea na principal, akaniuliza tu mama, sio ulikuwa unatakaje? Nikamwambia nimpe uniform no, acha aende class, mimi mwenyewe nitaleta kila kitu. Akafanya hivyo. Masawe Mungu anapenda sisi. Ni vile tu sisi hatumuombi na roho moja, na vile sisi tunapomuomba hatuweki matumaini katika maombi ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu.
Thank you Mama Maina.